JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe.
Mtazamaji wa JPS TV, online kwa pamoja tukupashe. Kwenye mic hapa ni Kudra Beard, kamera nipo na Kevin ukimwita Soweto kuja kuhusiana kama unavyoona kwenye exclusive interview leo nipo na Achumbo, tunakwenda kubonga kwanza moja mbili tatu kufuatana kwanza na namna ambavyo tumeona sasa hivi hapa ameposti wimbo yupo pamoja na Kigusile, na tukiangalia Kigusile ni mtu ambapo hapo nyuma kuliwahi kuwa papatu kuhusiana na wimbo ambapo alifanyaga ambapo unaenda kwa jina la Ombe. Kuna watu walikuwa wakisema kwamba kuna baadhi ya madini ambapo aliyachukua kwa wimbo wa Kigusile akayaweka kwa wimbo wake wa Ombe ukawa sawa, ili mradi kwamba kuona kwamba labda kazi yake inaweza ikawa fiti. Watu wakawa wanaongea mambo mengi, lakini kwa sasa hivi hapa amekuja na collaboration yake pamoja na Kigusile na comment zipo nyingi huko mtaani. Ilikuwa kwaje kwanza, walikutana vipi, wakaachia kazi? Pia tukiangalia ile kazi kwa sasa hivi ni kazi ambazo zinafanya vizuri kwa YouTube kwa upande wa wanagospel hapa kwetu, na pia tuwezi tukamsahau Achumbo ni mtu ambapo anafanya poa sana kwa mtandao ya kijamii akiwa anapambania gospel hapa kwetu na kuipeleka Bembe to the world kwa upande wa gospel. Inakuwaje kaka?
Salama salama.
Uko poa?
Nashukuru Mungu.
Habari asubuhi.
Salama.
Siku ile umeanzaje?
Imeanza poa kabisa.
Kila siku kile itwayo leo ni kitu gani lazima ufanye kwanza?
Ya kusali.
Kusali kwanza, au sio? Kuna watu wanajiuliza kweli tunakujua ni mwana gospel unafanya nyimbo za Injili. Katika hizi dini zetu labda pengine unasali kwenye kanisa gani?
Naivera.
Naivera. Hakika sana. Mungu anakubariki.
Asante.
Hakika sana. Kuna watu wanasema kwamba kuna namna fulani unaweza kunajionyesha kusali sana, lakini katika moyo wako kuna mambo ambapo unayafanya labda pengine ni tofauti. Kwa kushaka kukuta hiyo?
Hapana.
Ama kauli kama na hizo mtaani?
Sasa unajua hawezi katalia mtu azungumze kila anapenda.
Au sio? Ushagawahi kuishi na masnitch labda? Unaishi na mtu vizuri lakini huko nyuma na kusnitch?
Ya wapo.
Wapo sana.
Si hata na usuko nao. Kila mtu yuko nao.
Au sio? Labda pengine ushagawahi kupigwa tukio ambapo labda ukajikuta kwamba kwenye inataka kukuweka kando na kazi yako.
Nishapigwa matukio lakini hayaniwekaga kando. Na sijawahi kufikiria kukua kando na kazi yangu. Yeah.
Au sio? Unafanya kazi ya gospel ili kutangaza injili ama tu ili ni kumake money?
Mimi nafikiri vyote viwili.
Vyote viwili. Au sio? Au nafasi kubwa sana hapo upo wapi?
Mimi niko kwa vyote viwili.
Upo kwa vitu vyote viwili. Au sio? Ndio akisema kwamba unafanya tu ili mradi upate hela.
Si yeye ndo amesema.
Yeye ndo amesema, lakini wewe hujasema. Ila familia inaendeleaje?
Familia iko poa kama unavyoona, watoto wako salama.
Au sio? Naona hapo nyuma mjengo babu. Kasri babu.
Nyumba ya artist.
Artist. Au vipi? Naona unapambana na kazi sasa hivi.
Napambana na kazi kwa sababu naona haijaisha.
Haijakuweka kando na kazi? Na labda pengine kazi yako ya gospel.
Hapana, haiwezi niweka kando.
Mazoezi kila siku.
Mazoezi kila siku.
Licha ya kuwa unafanya kazi hapo ya kujenga nini?
Yaani kila siku nafanyaga mazoezi. Mimi kila siku niko kwenye kazi.
Lakini hujaposti kusema kwamba sasa hivi nipo busy nafanya kazi nini na nini, kupostia watu mambo mengi mtandaoni kama wasanii wa kawaida tunavyoona.
Siwezi fanya hivyo.
Uweze ukafanya hivyo. Inaweza kuwa labda pengine inaleta labda pengine sura nyingine kwa watu.
Yeah, siwezi fanya hivyo. Especially mimi ni msanii wa gospel. Sipendaki vile vya kusema sema vyangu sana vya huko. Yeah.
Yeah, tuzungumzie kwa machache kwanza collaboration ambapo umekuja nao pamoja wewe na Kigusile. Unaweza ukazungumziaje kwa machache kwa watu?
Kigusile tulifanya naye mzee wangu yule mchungaji. Ya, tulikutana Dar es Salaam. Ya, tukafanya ile audio sana.
Sana. Mapokezi hapo fresh.
Mapokezi yako sawa. Naona ngoma inasikilizwa, inapenya, inaenda. Ya, mdogo mdogo hivyo.
Kipindi Ombe inatoka kulikuwa na papatu nyingi sana. Watu walikuwa wakitafsiri mambo mengi kwamba umechukua madini kwa wimbo wa Kigusile. Labda yeye hakukuwa na shida kwa upande ambavyo labda mlikutana ili kuongea labda pengine ili kuunganisha kufanya collaboration kwa pamoja.
Mimi nafikiri niliweza kuongea, yule ni mzee wangu. Yule mchungaji, afu yule ni mwimbaji sana wa zamani wa Kibembe. Katika waimbaji wa Kibembe waliimba zamani, yule yumo. Kwa hiyo nilionaga sio shida sana kuweka kile kitu pale, kwa sababu niliona mimi napendaga mziki mzuri. Alafu mimi nafanyaga mziki mkubwa.
Mziki mzuri.
Ili mtu akisikia anasema huu ni mziki mkubwa.
Asante sana.
Ndio maana nilifanya vile. Na nikaona sio shida tufanye naye kazi.
Ningetaka kujua kwanza Hosana imebeba ujumbe mkubwa. Ujumbe mkubwa ni upi vile?
Ujumbe mkubwa ni kitikio kwanza ni ujumbe mkubwa. Na tunasifu.
Tunasifu Mungu.
Hakuna maajabu ambayo Yesu alitufanyia katika maisha yetu. Alafu tukakuja kukumbuka Yesu alipofika Yerusalemu. Ya, watu walisifu na kuimba Hosana mwana.
Hakika sana. Tunatumia sana madini ya kwenye Biblia ili mradi kuyaweka kwenye mziki wetu ili mambo yawe vizuri.
Ya.
Au sio? Kwenye kutangaza labda pengine injili, hayo mambo yako fresh tu.
Ya, yako fresh.
Hakika sana. Tutegemee labda collaboration kati ya Fiston Achumbo na Joe Lwaga.
Kwa sasa hivi itakuwa ni vigumu. Unajua Mazingira yetu haya kwa sasa hivi inaweza ikawa ni vigumu, lakini tutatarajia tu, kwa sababu kama tuko hai tutafanya.
Au sio? Napambana sana Fiston Achumbo, napambana sana lakini kuna watu wanaona juhudi zako wanakuwa wanazichukulia kivingine, waoni kwamba wanakuwa wanazitafsiri kivingine huko mtaani.
So unajua katika hauwezi kuwa mzuri kwa watu wote. Yeah. Unaweza ukapambana sana lakini hautapendwaga na watu wote. Yeah. Hata Yesu alichukiwa na ndio alifanya mazuri. Alilisha watu mikate lakini wale wale aliowalisha mikate wale wale wakamchukia.
Yeah. Ombe ni kazi ambapo ilifanya vizuri na ilienda viral ikawa inapigwa huku na kule mtaani. Lakini tuseme mpaka leo Fiston Achumbo ameshindwa kufanya comeback, kazi ambapo inaweza kuwa kama ile iende viral, ambapo labda pengine ingekupa tunzo kwa hapa mbeleni tunapokwenda.
Kwanza mimi nishasema kwanza miaka miwili na gombania mambo ya tuzo. Mwaka huu sitafanya kitu chochote kile ambacho kinahusiana na tuzo. Na unajua kufanya comeback inakuwa ni vigumu sana. Inakuwa ni vigumu sana. Kwa nyimbo zote hazikuwa sawa sawa. Nafikiri ulisikia Tomotomo nilifanya, japokuwa iliingia kwenye mambo ambayo sikupenda, ikuingia vizuri ya.
Tomotomo nilifanya.
Nikafanya Malwenge Mabobasha, kazi zote hazikuwa sawa sawa. Na nafikiri kabla sijatoa Ombe nilitoa Mungu ni mmoja. Kama unafuatilia kazi zangu nikatoa Maisu Mwema, hivyo nitosha nyimbo nyingi. Lakini nyimbo zote haziko sawa sawa.
Hakika sana. Ya, nimefuatilia kazi nzima ya Hosana, nikawa nimepitia kwenye comment section pale, nikawa nimekutana na jamaa fulani amecomment kwamba tunategemea kwamba kuona collaboration ya Fiston Achumbo pamoja na Dson Shikito. Kwako wewe vipi kwanza, unaweza ukazungumziaje hili swala?
Mimi nafikiri Shiki Dunia Matson na ni mtoto wangu, ni mwanangu. Itakuja. Yesu unajua ule ni mwanangu mimi.
Mwanangu sana.
Toka bado ni mtoto nimekuwa naye na hapa amefika. Nashukuru Mungu. Yuko anaendelea vizuri.
Hakika sana. Unaweza ukaongeleaje kwanza kazi ambazo anazifanya sasa hivi?
Ziko poa.
Ziko poa.
Ziko poa. Ziko poa kwa sababu ya Mungu anazipatia kwanza mafuta. Alafu ziko poa kwa sababu zinaendana na kile kenye mimi nafanya.
Umesema kwamba Shikito ni mtu ambapo ulianza kumuona toka bado ni mdogo, lakini kwa sasa hivi tunaona wanaomsimamia ni watu tofauti na wewe. Ilikuwaje kwanza mpaka ukawa na mtu toka bado ni mdogo, lakini alivyokuja kukua na mpaka sasa hivi nyota yake inang'aa, amko tena pamoja?
Tuko pamoja.
Mpo pamoja.
Tuko pamoja. Unajua katika kazi mtu unaweza simamiwa na watu wengine.
Ya, umesema kwamba kuna mnaweza kuwa kwenye kazi lakini mkawa na umoja licha ya kuwa mpo labda pengine upo kwenye kundi fulani na upo kwenye kundi fulani, au sio? Unaweza ukazungumziaje kwanza kazi zake kwa machache kwa sasa hivi ambazo anazifanya?
Kazi ziko poa, na ziko na ujumbe mzuri ndani yake na ziko na mafuta na nazipenda kwa sababu ziko muzile zile njia ambazo mimi nafanya.
Hakika sana. Umaarufu unapokuja watu wanajikuta brand sana, unajikuta dogo anakuwa anajikuta sana huko mtaani, pia kipaji kitafifia. Unaweza kuwa na mashauri ambapo labda pengine unaweza kumpatia kufuatana na labda pengine kwa umaarufu ambapo anakapata sasa hivi.
Sasa unajua mtu akipata nafasi lazima kuwe na utofauti kidogo. Ya azidi tu kukaza na kuheshimu watu ni vizuri.
Hakika sana. Ama tuseme katika tasnia yetu ya gospel hapa kwetu kuna namna fulani watu wanasema kwamba kuna watu labda kuna mifumo ya giza ambapo labda wasanii wetu sasa hivi
Kama tunatumia mimi siaminiki masuala ya giza. Nafikiri hiyo swali nishaulizwaga sana zamani na njo vita nakuwaga nayo sana mimi kama mimi. Lakini nahakikishia tu watu kwamba hakunaga uchawi. Ni ile ujuzi tu na mtu vile anapenda mziki wake ukue. Njo gisi utakuwa. Kwa kama mawazo yako yako down, kuwaza mziki wako utakuwa aje. Na vile vile mziki wako utakuwa down.
Hakika sana. Tunaishi katika dunia ama ulimwengu wa utandawazi sana. Mambo yapo mengi sana sasa hivi tukiangalia ma content creator ni wengi sana na wanatamba na mambo mengi sana. Ishaga tokea siku ambapo upo na Israel Kianga mnapiga stories za kawaida, lakini baadaye mkaja kukuta mambo yametapakaa huko mtaani kwamba ilikuwa hiki na hiki, japokuwa kitu mlikuwa mnafanya kilikuwa kati ya kile ambacho amekiposti wao.
Israel Kianga rafiki yangu sana. Toka tuko watoto sana. Yashatokea mambo mengi sipendaki kuyazungumzia.
Kwa nini unapenda kuyazungumzia?
Mimi sipendaki tu kuyazungumzia mambo hayo.
Kwa nini kaka? Israel Kianga tukiangalia na Achumbo ni watu ambapo mnatupeleka sana kwenye gospel hapa kwetu.
Kuna vitu sipendaki kusema sema.
Yeah. Mshawahi kuaruzana huko nyuma usio?
Si unajua palipo watu ndio wanakuwa na kwaruzana watu.
Nilifanya exclusive interview mara moja mara hapo nyuma na Flower, akaniambia kwamba kweli tunafanya vizuri, lakini kuna namna fulani tunakuwa na mtengano wasanii hapa kwetu, kuna makundi makundi sasa hivi yanatengenezwa, yanatufanya kunakuwa na mtengano kati ya wasanii na baadhi ya wengine wasanii, na hicho kitu kitafanya collaboration nyingi tusizione kwa hapa kwetu. Na unasema kwamba hapo nyuma kuna mambo mengi yalipitikana kati yako wewe na Israel Kianga, kwa hapo tusitegemee kuona collaboration yako wewe na Israel Kianga.
Unajua watu kwenye kuko watu machupa haikusaki kugongana. Lakini tutaona collaboration zitakuwa.
Zitakuwa tu. Hakika sana. Unaweza kuwa na neno moja hapo kwa mafans wa JPS TV na pia wanaofuatilia muziki mzuri wa Achumbo na Osana pia.
Mimi nawapenda sana, waendelee kunisupport. Yeah, nawapenda sana.
Hakika sana. Bana, kwenye exclusive interview leo nilikuwa na Fiston Achumbo. Nahisi kwamba utakuwa umeenjoy na kitu ambacho tumekiongea hapa. Pia tuseme kwamba tufuatilie kila siku hapa ni JPS TV online, kwa pamoja tukupashe. Ciao.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.